Karibu sana katika channel ya Richstar. Furahi sana fans wangu wanaonifuatilia katika tutorials za FL Studio. Tumekutana tena baada ya muda mrefu, karibia miezi 6. Na katika video ya leo nitaonyesha, nitajibu swali la mtu ambaye aliuliza, anasema kwamba nawezaje kutengeneza beat ya gospel zouk. Yani ni gospel lakini ipo kwenye mahadhi ya zouk. Kifupi zouk ni mziki fulani hivi ambao unaimbwa sana Amerika Kusini na maeneo ya kama Ufaransa, Spain, lakini ni mziki ambao origin yake ni Afrika. Sehemu za Caribbean huko wapi huko ndo mziki ambao unanisa. Na mimi mwenyewe ndo aina ya mziki ambao napenda kutengeneza kwa sababu ndo mziki ambao nimeamua niwe specific, yani ni base sana huko, umeona vitu kama hivyo. So gospel kama gospel, mimi naamini gospel ni mziki wowote ule ambao mtu anaimba kwa ajili ya dini. Naamini hiyo ni gospel. Kwa hiyo inaweza ikawa ni hip hop, lakini mtu akibadilisha tu maneno yakawa ya dini, tunaita ni gospel hip hop. So sidhani kama kuna mziki special unaitwa ni gospel. Yeah. So tutajaribu kucreate, lakini najua lengo lake kubwa kabisa ni kujua jinsi gani beats zouk inavyotengenezwa. Mziki wowote kama miziki mingine ni kwamba kuna element fulani ukipiga ndio hivi vinakuwa ina sound kama zouk. So hii ni beat ambayo nimepiga, ni mfano wa zouk gospel, nilipiga muda kidogo. Kwa hiyo tutajaribu kuirecreate hii vitu vile vitatu, sio lazima tuonyeshe kila kitu kwa sababu kuna matutorial mengi sana ndani ya FL Studio, ndani ya channel yangu nimefundisha hivyo. Kwa hiyo beat yenyewe inaenda hivi kama hivyo ambavyo unakuona. Alright, inaenda kama hivyo, ni beat fulani hivi ndefu na sitaki niwaboe watu waanze kusikiza beats nini nini. Ngoja tuende kwenye moja kwa moja kwenye beats yetu. Baadaye nitaonyesha tu vitu vichache ambavyo nimevipiga ambavyo ni muhimu, usipovipiga zouk inaweza isiwe zouk, then baadaye tutakuja kuzungumzia baadhi ya vitu huko kwenye beat ambayo iko complete, kwa sababu nikisema nipige mwanzo mpaka mwisho kama nilivyopiga hivi itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tutapiga tu vitu ambavyo ni muhimu sana. Tena nitafungua new. So na assume hizi ndio sample zangu ambazo na wewe unakuwa na zako. Cha kwanza ni kiki, cha pili ni rim kama unavyoweza kuona, cha pili ni vitu kama hivi. Unaona? Ngoma, shakers, clash. So nitaenda nitarename ili uweze kuelewa, maana inabidi uwe na crash, uwe na kiki fulani hivi. Wengi wanakosea pia, mtu unakuta beat ya zouk anaweka kiki ya hip hop. Tumia kiki fulani hivi kama za bendi fulani hivi acoustic, maana kuna rim shot, usipende kutumia rim shot, usipende kutumia snare, zile snare ambazo ni ngumu kama za nani hii za hip hop R&B. Then napenda kuita hii hi hats kama hivyo. Kisha tuna tom zouk tom. Unaweza ukatumia kick tom yoyote. Hizi ni sample ambazo producer kama producer ambaye uko serious lazima utafute sample zako ununue. Mimi hizi nilinunua zouk tom kama hivyo. Unaweza nadhani wengi mnazo, nishawauzia sana sample. Kuna hii inaitwa cowbell, tafuta kitu ambacho kinalia kama hivi. Lazima tuweke vitu vyetu organized kwanza, tuvipange vizuri. Cowbell tena, tumba. Sio na haraka kijana, si skip video wala sipeleke mbele. Maana angalia hizo zote ni vitu muhimu. So tusha rename vitu vyetu hapa. Kinachofuata ni kupiga sasa. Nitaanza na tempo, nitaweka 85. Oops. Yes, 85. Nitaanza metronome.
Kama hivyo. Then ninapenda kuanza na elimu, anaenda ta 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 ta. Kwa nitaenda nitafungua kwenye ndani ya piano roll. Kwa oops, audio setting, ongeza hadi mwisho. Kompyuta yangu iko nzito kidogo. Hebu audio settings. Yale yale. Come on, kompyuta yangu leo inasumbua nini leo? Kama hivyo. Ko. Yeah, kama hivyo. Kwa nita select zote hizi. Kwa ndana tudu. Tudu tudu tudu. Umeona? Kwa ni huyu kwa tumba. Tudu. Umeona? Kama hivyo nita copy. Umeona? Hii napiga left, piga center kama hivi. Yeah, hivyo. Lakini randomize nani hii velocity hizi kama hivyo, isionekane ni kompyuta imefanya hivi. Kama hivyo unavyoweza kuona titi kama hivyo, kama hivyo unavyoweza kuona. Kuipunguza velocity kama hivyo. Sawa. Kingine kinachofuata ni kucopy hii copy, alafu naenda kwenye hi-hats, utaenda utapaste, lakini utakapo paste utatofautisha, utaweka hivi kama hivi, utaweka hapa hivi, utaenda kwenye zouk tom. Okay, utaweka nani zako hizi tom kama hivi, Utaenda kwenye hizi, utaselect zote, alafu utabonyeza alt, utashusha chini velocity kama hivi. Utaenda kwenye kiki, utapanga tu hivi. Utapunguza lim. Anyway, tutahamia kwenye shakers ambazo ni hizi. Utafungua kama hivi. Anyway, tushamaliza kwenye upande wa kiki, percussions na nini kila kitu. Tena kwenye playlist nitaweka kama hivi. Nitaanza kwa kuweka FL key kwanza. Nikishaweka FL key, nitaanza kutafuta melody sasa ambayo ni nzuri. Okay, so nitaenda nitapunguza sauti kidogo. Nitaanza kwenye A, G kama hivyo, kama hivyo. Nitakopi huyu, umeona, kama hivyo. Nitakuja nitamweka hapa, nitaweka tena kwenye song sasa, kama hivi unavyoweza kuona. Anyway, sasa kingine ambacho natakiwa kukifanya ni kupiga gitaa fulani hivi. Sasa nitumie Trion. Unaweza ukatumia plugin yoyote, lakini nashauri plugin ambayo ina magitaa fulani hivi mazuri ya kama zouk fulani hivi na Hypersonic, hasa Hypersonic 2. Kwa hiyo nitaenda kwenye gitaa favorite, let's say huyu kama hivyo, umeona. Kwa labda niende Washa hivi, nataka pige tunde nde. Punguza tunaita nini, velocity unapunguza ili iwe natural. Nita clone kama hivyo, nitaenda kwenye guitar tena, favorites. Unaweza ukatumia gitaa yoyote ambayo inafanana na hiki ambacho unakisikia, sio lazima utumie gitaa ambazo natumia mimi kama huna. Kwa nitaweka tu hivi, punguza velocity. Kwa ukienda. Anyway, toka hapo kitu kingine cha muhimu ni kupiga bass. Nitatumia bass ya FL Studio. Nitaongeza bass, nitapunguza mid tone, nitapunguza na treble. Tazima kwanza.
Hii. Anyway, bass inanguruma sana, kwa maana yake inabidi ni transpose ili isingurume sana. Kwa nita solo labda ni transpose mpaka kwenye maeneo ya hapa. Umeona, kona zote hizi inabidi nizi transpose kwa sababu inanguruma sana na kodi nimeipenda, sitaki kuihamisha. Umeona? Kwa hiyo baada hapo nitaenda nitaweka Nexus kuongeza vitu vingine. Nitatumia labda, nitaenda kwenye classical, nikienda kwenye classical nitaenda kwenye harp angel harp. Okay, nitaenda nita transpose, kisha nitarudi kwenye system nita transpose tena kwa sababu unaona. Anyway, kingine nita play string fulani hivi. Utaenda kwenye classical alafu soft orchestra kama sikosei. Yeah. Kwa kitu cha kuzingatia cha kwanza kabisa ni kiki. Tumia kiki fulani hivi. Tena hii yenyewe nakata low cut ili zije zikaingiana na nani high cuts nakata. Alafu umeona, alafu kuna snare na rim shot tom, umeona kama hivyo. Alafu shakers, alafu na vikorokoro vingine sasa kama ya vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nilivyovipiga piga. So nimekuonyesha vile vitu vya msingi ambavyo unaweza kufanya. Unaweza ukanisamehe kwa sababu beats kama hii unavyotengeneza unatumia muda mwingi, afu unakuwa una yani kuna kujaribu jaribu. Kwa hiyo Lakini nimekuonyesha tu vitu vya msingi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, huwezi kuonyesha kila kitu kwa beats ambazo zipo namna hii, huwezi. So labda tu nikuonyeshe vitu. Nipiga gitaa, niliboresha, nilishusha shusha ma velocity manini kwa hiyo Canada. Lengo la kushusha hivi manake iwe na humanization, yani isiwe onekane imepigwa na computer direct. Kwa hiyo lazima hivyo. Then nikaja nikapiga jazz guitar. Kwa wale wanaojiuliza natumia plugin gani, natumia plugin Trion, inaitwa Trion. Ni nzuri, sema ni nzito sana kuliko Nexus. Yani hata mwenyewe kompyuta yangu inakuwa ina freeze, ni nzito sana. Umeona vitu kama hivyo. Nikaja nikapiga, umeona kama hivyo. Nikaja nikapiga whistle. Kingine lane, hii ni Nexus. Umeona vitu kama hivyo. Bass, ngoja nikuonyeshe bass nilivyopiga bass. Where's bass? Where's bass? Bass ni FL Studio tu, sio plugin ya kudownload, ni FL Studio. Nimecheza tu na hizi settings basi. Kitu kingine, hii nilitumia piano nini? Keyzone Classic, ni plugin fulani hivi, it's free, ni free plugin, unaweza ukai download Google tu ukaandika hapo. Ni ma plugin fulani hivi mazito kichizi yani, mpaka kompyuta yangu ina freeze. Twende strings, ni nani tu, ni Sytrus. Unaenda kwenye nani, una right click unasema insert, unaenda kwenye Sytrus, kisha kwenye Sytrus unatafuta string. Nimecheza cheza nayo mpaka inalia hivi. Kodi zake ni hivi, nimepiga tu hizi. Kuna watu wanasemaga nazingua sana kwenye masuala ya music theory. Yeah, of course naweza nikaa nazingua sana, lakini kama vitu ninavyokufundisha vikusaidia, achana navyo. Kama vinakusaidia endelea kuvifuatilia. Kwa hiyo kama kuna watu mnasema kwa mimi nazingua, naweza nikaa sijui chochote kuhusiana na music theory. Wewe unajua kuhusiana na music theory, unajua kupiga makodi mengi sana unajua, lakini kama hujui kuya apply kwenye music yakakutengenezea muziki mzuri, ni kazi bure. Ni sasa na mtu unakuwa na bunduki sio kuwa na risasi. Yeah, ndio hivyo. So mwisho wa siku umeona mzigo unakuwa hivi. Yeah, kama hivyo. Vyote hivi baadaye nikavipeleka kwenye mixer. Mixer unaweza ukaona ni muhimu sana vitu vyako kupeleka kwenye mixer na kuanza kuvibalance, kuvifanyia EQ, kuvifanyia makorokoro kibao nini, ili viweze kulia vizuri. Kwa hiyo mimi kwenye beat kama hizi napenda kwanza kiki inakuwa inalia juu kidogo, manake kama hivyo, kama hivyo. Kwa hiyo nimeanza na nimepiga hizi ni bells, fuatisha tu kodi inavyoenda. Kwa naenda, umeona. Then nikaja ni unakuja nimepiga na huu mluzi huu, yani ni vitu simple tu, unapanga panga tu hivi kutokana na wewe unachofikiria. Kwa hiyo inaenda, Bezi nimepiga hapa, ni vitu tu ambavyo mtu unafikiria, ngoja niweke hivi. Umeona? Unachora tu, kwa hiyo inaenda. Kingine nilichokipiga ni hizi drum hizi. Sasa drum unapigaje? Drum ni feelings tu unaamua. Kwa mfano naweza nikasema hapa nataka nipige drum. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza unapopiga hizi drum lazima kwenye akili yako uwe na melody au uwe na idea unapigaje hizo drum. Kwa hiyo let's say kwa mfano mimi nataka nipige drums, natumia plugin ya Hyper Canvas. Let's say nataka niseme labda nipige ende titi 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 titi. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na idea kichwani mwako. Kwa hiyo titi, kwa kama ende hivyo maana yake nitatafuta. Umeona kama hivi. Kwa hiyo nitatafuta hapa, nitapanga hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitazima kwanza bezi. Titi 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 titi. Umeona? Kwa hiyo inaenda kama hivyo. Kama hivyo. Ukishamaliza unaicopy, unaicut, unaenda kuiweka kwenye partition, kwenye pattern ya kwake peke yake. Basi unaitafutia sehemu. Kwa mfano labda mimi nataka labda nitafute sehemu labda ikae, labda niiweke maeneo ya hapa. Kwa maana yake nitaiweka hivi, nitaifuta, labda itaenda. Unaona? Sawa, huyu akae hapa pale pale, alafu ndo akae hapa kama hivi. Kwa hiyo inaenda, nitawasha base, nitarudisha tena. Gitaa lingine nilopiga hili. Unaona? Hii ni Kontakt na library yake inaitwa XV Comp. Huyu ni producer mkubwa sana huko Haiti, ndio mwenye haya manani ya ma preset haya. Kwa lakini unaweza ukatumia gitaa yoyote tu ile ambayo unafikiri itaendana na beat yako. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa inaenda. Kingine nilichopiga ni hii leads. Leads hii inaenda hivi. Wale watu wa Kongo wale wanajua wenyewe kwamba miziki yao mingi mwishoni lazima wamwachie mtu apige gitaa hivi la solo limbe sana. So lazima upige gitaa. Hasa kwa sisi ambao hatuna nini, hatupendi sana, tunapiga vi leads kama hivi. Unakuwa tunafuatisha kodi zako, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kingine ni hiki, nilikichora tu hiki kinalia tu hivi. Kwa hiyo ukienda kwenye FL Studio, yani ni ubunifu tunabidi uwe nao.
Yep, so ndo kama hivyo. Unataka kujua vitu vingi zaidi, unaweza ukaendelea kusubscribe na kufuatilia katika channel yangu, lakini pia usisahau kunifollow Instagram, nadhani ndo sehemu nzuri na rahisi zaidi kuniuliza maswali.